Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Moja chenye maji yenye ladha nne. Mmelielewa hilo? Swali la tano, akaambiwa nataka uniambie watu waliyesema uongo Mwenyezi Mungu akawasamehe na waliyesema ukweli Mwenyezi Mungu akawatia motoni. Ni watu gani hao? Abu Yazidi anasema hao ni ndugu zake na Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Ndugu zake na Yusuf walisema uongo kumdanganya baba yao kuwa Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Lakini Yusuf hakuliwa na mbwa mwitu. Walimfanyia husuda baada ya Yusuf kuwa anapendwa na baba yake. Na Yusuf aliambiwa na baba yake, usije ukahadithia ndoto kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Yusufu alijizuia, lakini kwa yale mapenzi aliyekuwa naye kwa baba yake, ndugu zake walimfanyia husda. Walimuomba baba yao, baba, tupe Yusufu leo tukachunge naye. Baba akakataa, akawaambia msije mkaenda kule mkaghafilika, mwenzenu akaliwa na mbwa mwitu. Wakati wanafanya yale mazungumzo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baba alizidiwa hoja na vijana, maanake walikuwa wengi. Baba akawaambia nendeni, lakini muwe makini, msije mkamwacha mwenzenu akaliwa na mbwa mwitu. Walivyoondoka wanafika machungani, wakamchukua Yusuf akasema, wewe kwa sababu ni kipenzi cha baba yetu, baba sisi hatusikilizi kwa jambo lolote ila nakusikiliza wewe. Sasa wewe na sisi tunaachana kuanzia leo. Wakamvua kanzu Nabiullahi Yusuf akiwa bado mdogo, wakamtupia kwenye kisima akiwa uchi, hana nguo. Walivyofanya hivyo, wao walimchukua, waliondoka kuswaga wale wanyama wao, mbuzi akawa amezaa, wakachukua damu za yule mbuzi aliyozaa wakapakalia ile kanzu, wanaenda naye nyumbani, wanamwambia baba, tulikuwa tunafanya kukimbia, tunashindana kukimbia, bahati mbaya tukamwacha Yusufu nyuma akaliwa na mbwa mwitu. Baba, tuamini kwa hili, usije ukashindwa kutuamini. Baba akawaambia, hebu nione hiyo kanzu. Mzee alivyoichukua ile kanzu, macho yake yalishapoteza nuru, alikuwa haoni vizuri. Baada ya hapo, baba baada ya kuchukua ile kanzu, alivyoisogeza kwenye harufu, akasema harufu hii na hii damu sio ya Yusufu, sio ya mwanangu Yusufu damu hii. Baba akawa amekataa, lakini Yusufu wanapita watu wanaenda kuhemea chakula huko Misri, wanafika kwenye kile kisima, wanachukua ndoo wanaitupia kwenye kile kisima ili wachote maji kwa ajili ya kunywa. Yusufu akaingizwa kwenye ile ndoo na Mwenyezi Mungu, wanavuta ile ndoo kuitoa, wakamtoa mtoto yuko kwenye ndoo. Walivyomcheki uzuri aliyekuwa naye Nabiullah Yusuf, wao wenyewe walblow, wakasema ni mtoto gani aliyekuwa mzuri namna hii? Wakamfunikiza minguo yao. Walipofika kwa mfalme, walienda kumuuza Yusufu pale, wakapewa chakula, wakambadilisha, wakamwacha kwa mfalme. Yusufu akaanza kulelewa kwa mfalme pale kwa umri wote mpaka alipofikia umri wa ujana. Mambo mengi hapo ndani tukitaka kuyagusa hatutofika, muda hautoshi. Na waliyesema uongo ni kina nani? Mwenyezi Mungu anasema waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in. Hawa wanasema kweli. Mayahudi wanawaambia Wakristo, nyinyi dini yenu sio ya kweli, na Mayahudi na Wakristo wanawaambia Mayahudi, nyinyi dini yenu sio ya kweli. Maneno ya Mwenyezi Mungu haya, na hali ya kuwa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yani hawa manake wamepotea wao wenyewe kwa kutaka wao wenyewe. Wanasema kweli, lakini Mwenyezi Mungu atawaingiza motoni. Sasa anasema maneno haya Abu Yazidi anamuuliza yule profesa mchungaji, je, nimepatia? Akasema uko sawa. Akamwambia, nataka uniambie ardhi iliyopigwa na jua mara moja tu, ardhi hiyo haijawahi kupigwa na jua tena Tangu Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. Akasema hizo ni zama za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Wakati Nabiullahi Musa anafukuzwa na Firauni, alipofika ufukweni mwa mto Nile, kilichotokea aliambiwa Musa, hao watakuja kukuvamia, piga hiyo bahari. Alivyopiga na ile bakora, ile bahari ikaachana. Ilivyoachana mpaka chini, jua lilipiga mpaka chini ya ardhi. Musa alipita na jeshi lake mpaka ng'ambo ya pili. Anaingia Firauni na yeye amfate Musa, anafika katikati, Musa anaambiwa ifunge bahari. Alivyoigusa bahari ikajifunga. Firauni anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah alladhi amanu banu Israil, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja yule waliyemwamini Banu Israili. Pale jamaa akashindiliwa matope mdomoni, hakuweza kuzungumza, ndio akawa amekufa Firauni. Na Mungu akasema tutakukausha, tutakuweka ili iwe ni maonyesho kwa wale watakayekuja kuleta kiburi kama wewe, kujiita Mungu tofauti na Mungu ambaye ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akasema nataka uniambie maji aliyepelekewa Nabiullahi Suleimani kutoka kwa mfalme anaitwa Balqis katika nchi ya Sabai, maji hayo hayakutoka mbinguni wala ardhini, maji hayo yalitoka wapi? Zama hizo katika nchi ya Sabai, huyu mfalme anaitwa Balqis alikuwa anawaamrisha watu kuabudu jua. Kuna ndege mmoja anaitwa Hudhud. Hudhud alitoroka kwenye kundi la Nabiullahi Suleiman. Alivyoenda yule Hudhud kule kwa Suleiman, kule kwa Balqis, akakuta watu wanaamrishwa kuabudu jua. Kilichotokea pale, Hudhud alivyochungulia akashuhudia yale, anatoka kule anakuja huku kwa Suleimani. Muda ule Suleimani ameshamkosa Hudhud, hayupo. Akatangaza dau la kuja kumuua Hudhud au amchinje, atampa adhabu kali au amchinje. Hudhud anafika anamwambia, alivyorudi na Suleimani ameshamaliza kuzungumza. Alipofika Hudhud anamwambia Suleimani, hivi una taarifa gani ulizokuwa nazo? Suleimani anasema kuhusu nini? Anamwambia katika nchi ya Sabai kuna mfalme anawaamrisha watu wanaabudia jua. Hili mfalme wewe hulijui? Pale Suleimani baada ya kuletewa habari na huyu Hudhud ndege huyo, Suleimani ndipo alipokuja kuandika barua, anasema innahu min Suleimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ile message inaandikwa rasmi, inaenda moja kwa moja kwa Balqis mfalme wa nchi ya Sabai. Alivyoichukua ile barua yule mwanamama alikaa na jopo lake, mawaziri wake, wakaijadili ile barua, wakaazimia safari ya kwenda kumsalimia Suleimani na kumuuliza Suleimani baadhi ya majambo. Balqis anafika kwa Suleimani. Alipofika pale, wakati wamefika, Suleimani alipewa ile zawadi ya yale maji. Baada ya hapo, yule bwana anasema maji hayo hayakutoka mbinguni wala ardhini, maji hayo yalitoka wapi? Anasema yale maji, wakati yule mfanyakazi wa Balqis, wa mfalme Balqis, alikuwa anamuendesha farasi wake kwa kasi, yule farasi akaanza kububujikwa na jasho. Yule mfanyakazi akakinga lile jasho kwenye chupa mpaka likajaa, alafu akalifunga. Kwa hiyo maji yale hayakutoka mbinguni wala ardhini, ni jasho la yule farasi wa yule mfanyakazi wa Balqis. Kwa hiyo Suleimani alipewa ile zawadi, na baada ya hapo walifanya mahojiano na Balqis, kwa nini unawaamrisha watu kuabudu jua? Balqis alijitetea kadri alivyojitetea, akafundishwa namna ya kuwaelekeza watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, la ilaha illallah. Mungu akaanza kuabudiwa na yule kikundi cha Balqis. Lakini baada ya hapo Nabiullahi Suleimani alikuja kumuoa Balqis, akamuongeza kwenye familia yake, akawa ni mke wake. Angalia jinsi ilivyokuwa. Anasema nataka uniambie mti mmoja ambaye mti huo una matawi 12, kila tawi lina majani 30 na kila jani lina maua matano. Maua mawili yako kwenye mwanga, maua matatu yako kwenye giza.
Ni mti gani huo? Sikiliza, Abu Yazid anatoa majibu, anasema mti ni mwaka, matawi 12 ni miezi 12 katika mwaka, majani 30 ni siku 30 katika mwezi, maua matano ni swala tano alizofaradhishiwa Muislamu, adhuhuri na laasiri ziko kwenye mwanga, magharibi, isha na asubuhi ziko gizani. Akamwambia uko sawa. Akamwambia nimemaliza, au kama liko la ziada uniambie kiongozi. Akamwambia hapo nimetosheka na haya machache niliyekuuliza. Akamwambia sasa mimi nakuuliza swali langu moja, nataka uniambie ufunguo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani uko wapi? Ndio swali langu hilo. Abu Yazid alipomuuliza yule bwana, yule bwana akashindwa kutoa majibu. Anawaambia wafasi wake, je, mtaniamini? Wakamwambia kama ni kweli tutafuata na kama sio kweli hatutafuata. Akasema ufunguo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tusemeni tena, tuseme tena, tuseme tena. Haya ndiyo maneno ya mwisho anatakiwa mwanadamu wakati roho yake inatenganishwa na kiwiliwili chake, yawe ndiyo maneno yake ya mwisho kutamka hapa duniani. Mmenielewa vizuri eh? Ni nani na nani katika nyinyi alishawahi kuuguza mgonjwa mpaka anamuifia mikononi? Mnawatamkisha shahada? Mnawatamkisha shahada? Mgonjwa ukiona yuko kwenye sakaratul maut, ashaingia kwenye ulevi, hakuelewi, mtamkisha ya maneno. Usihangaike tena kuambia angalia lile shamba la kule, angalia kuna pesa ziko kule, amalizie kwanza shule. Hayo sio maneno ya mwisho, huo ni urithi wa watu. Utoe maelekezo hayo utakufa, uache kutoa maelekezo utakufa. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo haya maneno yanatakiwa yawe ya mwisho ya mtu roho yake inatenganishwa hapa duniani kwa kalma ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Haya maneno muabashirie mgonjwa, ukiona hali hii sio ya uzima tena, ukazane kuyasema yale maneno, enda ikawa akatamka yale maneno na ikawa ndio mwisho wa maneno yake. Mtume anasema yeyote mwenye kutamka maneno haya mwisho wa uhai wake ataingia peponi. Mmenielewa jamani? Yeyote atakayetamka maneno haya mwisho wa uhai wake ataingia peponi. Sio mtu anakufa sema mama yangu we. Mama yako amefanya nini sasa? Mama yako ataendelea kupiga ugali, unayekufa ni wewe. Tuwatamkishe shahada wagonjwa wetu wanakoendea kwenye sakaratul maut. Semeni inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.